Simama hapa mbele leo tena baada ya siku tatu nne zilizopita tulikutana hapa, lakini leo sitazungumza sana kwa sababu diwani wa eneo husika yupo, nadhani nitamkaribisha, lakini nami nichukue nafasi kabisa hii ya kipekee kuwapa pole sana familia. Imeondokewa na mtoto, sio jambo rahisi na sio jambo la kulizuia. Na Waswahili wanasema msiba usikie kwa mtu mwingine, lakini usikukute. Nasema hivyo kwa sababu aliyeondoka ni mtoto mdogo, mtoto mdogo sana. Ni jambo ambalo linauma kweli kweli. Niliwahi kusema wakati mwingine tunapotoka kwenye mihangaiko yetu, tunaporudi nyumbani, watoto hawa ndio faraja. Wakati mwingine unafika unacheza naye, hata wanakusaulisha yale ambayo uliyapitia mchana wakati unawahangaikia kwa ajili ya maisha. Ndugu zangu, niwaombe sana tuendelee kuombea familia hii. Fredi, nikupe moyo, endelea kumtegemea Mungu kama alivyozungumza baba mchungaji. Ni wakati mgumu ambao huzueleki, lakini tuendelee kujipa moyo. Lakini niseme neno moja, kifo hichi chanzo chake ni ameng'atwa na mbwa. Kila mtu ana mifugo yake nyumbani. Chukua muda, hakikisha mifugo yako unaisimamia. Niwaombe sana. Ni kweli kwamba kila mtu atakufa, lakini lazima tuchukue tahadhari muhimu. Mbwa yule ingekuwa amechanjwa, maana yake ni kwamba pengine kungekuwa na msiba mwingine, lakini ambao hujasababishwa na mifugo. Kila mtu ana mifugo, ni waombe, kamata mfugo wako, chanje, maisha yaendelee. Bahati nzuri sana siku hizi kuna chanjo zipo, halmashauri inatoa. Kwa niombe ndugu zangu, nichukue nafasi hii kabisa kuwaomba kwa unyenyekevu, na tunaelekea mwezi ambao mbwa wengi kuelekea kipindi cha mahindi wanakuwa na vichaa. Niwaombe sana kwa moyo wa dhati, tuwachanje. Chanjo ipo, mwasiliana na watu wa mifugo wanasema chanjo ipo. Niwaombe kila laheri, niwatakie kila laheri familia muondokewa na mpendwa wenu. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Baada ya kusema haya, nimkaribishe Mheshimiwa Diwani basi uweze kutoa salamu za serikali